Kwa hiyo wafanyabiashara hawa ambao kwa majina mmoja anajulikana na ni Andrew Demelo na mwingine anajulikana Arif Yusuf, wamewaambia Watanzania waweze kulipia dola 850. Sasa kama Mtanzania halisi ambaye unajua uchumi ulivyoshuka kwa sasa, unamwambia raia wa Tanzania ambaye amekuja kwenye matibabu na ameishiwa wengine na fedha, wametumiwa fedha za kurudia tu nyumbani, na wale wengine wanafunzi ambao wamepata likizo, unamwambia alipe dola 850. Sasa na ukiangalia uchumi wa dunia umeshuka sana, na hususan hata uchumi wa nchi nyingine zimeshuka. Sasa kwa Mtanzania maskini ama Mtanzania ambaye hayuko katika hali ya kati ya kimaisha, ukimwambia alipe one way ticket kwa dola 800 ni kitu kigumu. Kwa lazima ifike wakati kama Watanzania tupendane, lazima ifike wakati wafanya biashara wawajibishwe kwa kutumia hizi fursa wakati wa shida. Wakati wa shida haitakiwi kama Watanzania tukandamizane, hatutakiwi tufanyiane mambo ambayo yanaweza yakarudisha nyuma maendeleo ya taifa. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa vile ni rais wa Watanzania ambao wanawakilisha Watanzania maskini, tunamuomba kwa hili alitizame kwa moyo wa huruma sana, na kwa hili tunatoa angalizo hata kwenye serikali yetu kwamba kutapata baadhi ya dosari, kwa sababu ni ukweli kwamba tumetafutwa na wanasiasa wa tofauti, lakini tumeshindwa kuambia ama kuwaunga mkono kwenye hili, kwa sababu hatuhitaji siasa kwenye hili. Tunahitaji maamuzi ya kimsaada, maamuzi yalokuwa sahihi kwa Watanzania wote bila ya kushirikishwa siasa. Hapa hatutaki siasa kwa sababu tuko katika nchi ya watu. Kwa hiyo tumewaambia kwamba kwa hili tunawaomba radhi, hatuwezi kukupeni ushirikiano kwa sababu sio jambo la kisiasa, ni jambo la maamuzi na la kitawala. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu, japokuwa imeshatoa maelekezo na japokuwa imeshatoa angalizo kwenye hili kupitia msemaji mkuu wa serikali kwamba ndege itakwenda India, itachukua Watanzania hata kama 10 wangapi, lakini tunaomba kama Watanzania kupitia balozi yetu na serikali yetu na msemaji mkuu hasa Mheshimiwa wetu Rais pia wa Jamhuri ya Muungano kuliangalia zaidi kwa Watanzania kwamba tunaomba Watanzania wapunguziwe hii bei na isipitie kwa mgongo wa mtu, na tunataka tulipie kupitia shirika la ITCL akaunti zake moja kwa moja bila ya kushirikishwa mtu yoyote na akaunti yoyote ambayo tuna mashaka nayo kama Watanzania. Tunaomba tuwe wazalendo kwenye hili, tunaomba tutumie akaunti za kwetu, tunaomba tutumie akaunti la shirika la ndege ya ITCL, na tutatoa ushirikiano mkubwa sana kama Watanzania ambao tuliliomba sisi wenyewe hili jambo kuisapoti ndege yetu na sisi wenyewe kupata msaada kutoka katika serikali yetu ili kurudi kwetu. Na cha kushangaza kwamba katika hizo akaunti tulioambiwa tulipie ni akaunti ambazo za hoteli, na nadhani kama waandishi wa habari wanaweza wakazi zionesha kwa jamii ili watambue huu ubadhirifu unaotaka kufanyika kwa jamii ya Watanzania, kwamba akaunti hiyo ni ya hoteli ambayo iko Zanzibar, na hoteli hiyo inaitwa Spice Palace Hotel. Kwa mujibu wa maelekezo nimemuuliza mtu, inapatikana maeneo ya Hamamni. Sasa kiukweli Sio kitu kizuri na sio kitu cha kupendeza kwa hawa ambao wamefanya hivi, kutumia fursa hii katika janga kama hili la COVID-19, tukitambua kwamba uchumi umeshuka sana na tuna watu ambao wana shida sana nchini India. Kwa tunaiomba serikali, tunapendekeza kama wanafunzi, kama Watanzania, kama wagonjwa, kama waja walokuja kwenye michezo na mambo tofauti nchini India, tunaomba kwa niaba ya wao wote serikali ikae chini iliangalie tena na utaratibu uangaliwe tena wa kufanya tuje tusaidiwe kupitia shirika letu la ndege na kutumia akaunti zetu. Tunarejea tena, hatukupinga, hatukufanya mgomo. Changamoto ambayo imetokea, agizo ambalo limetokea kwa serikali, tunaunga mkono, lakini kwa taratibu ambazo zitakuwa hazimpi ukakasi Mtanzania yoyote kwenye masuala ya malipo ya fedha. Tunataka itumike sehemu sahihi, tunataka utaratibu uliokuwa sahihi kwa maelekezo sahihi. Tunaweza tukafanya, tukawasilisha na tukatoa utaratibu mzuri kwa Watanzania wote, na serikali yetu ikajua kama tuna Watanzania wazalendo na wenye kujali taifa na rasilimali za Tanzania kwa ujumla. Naomba sana hili lizingatiwe sana. Tunashukuru sana, tunatoa pongezi sana kwa serikali yetu, na imani, tuna matumaini, tuna imani kubwa sana kama Watanzania hili litafanyiwa kazi na tutajibiwa pale ambapo litaamulika na kwa muda sahihi, pasi na kungojea tarehe za kufika ndege ziwe zimefika. Tunaomba mfanya biashara huyu akae pembeni kwenye hili. Hatuhitaji mtu wa kati. Shirika peke yake linaweza kufanya biashara, shirika peke yake linaweza kutoa ndege kuja kuchukua Watanzania. Hatuhitaji mtu wa kati aweze kutusaidia hili, kwa sababu tumeshamkataa zamani kwa kutuletea ndege yake ya private. Tunaomba mwongozo wa serikali uzingatie kwa taratibu zilokuwa zinampa Mtanzania imani na kinachofanywa na serikali yetu kinampa imani kubwa sana kwamba tumesaidiwa. Tunampa imani kubwa sana kwamba serikali yetu inatujali na iko pamoja na sisi. Asante. Tunaomba balozi, tunaomba ITCL, tunaomba serikali kupitia msemaji mkuu iweze kutupa mwongozo. Tunangojea mwongozo wa serikali yetu ya Tanzania, tukiwa tuna imani tutafanikiwa kwa kile ambacho tumekiwasilisha na mwongozo ambao tumeutoa. Asanteni sana. Tunatakia Ramadhan Karim, tunawatakia siku njema na masiku njema. Asanteni.